Karibu sehemu ya 12 ya chombezo letu Mama Vanessa. Mtunzi na mwandishi wa chombezo hili ni Elia Tarimo, lakini Simulizi Mix Entertainment kama kawaida, wao ndo waandaaji na wao ndo wamekuletea chombezo hili. Sehemu ya 11 tuliishia pale Mama Vanessa alipotoka kubadilisha nguo na alirejea mpaka walipokuwa Lucas, Kimaro, Kimwana alikaa. Tuliona Kimaro alipostaajabishwa na muonekano wa Mama Vanessa na hakuweza kuamini kwamba mwanamke aliyekuwa anazungumziwa kuwa ni mke wa bosi ndo aliye naye pale. Endelea nami Pretty Diva sehemu ya 12. Tukumbuke Mama Vanessa. Habari zenu. Mama Vanessa alitoa salamu ya jumla nzuri. Kimaro na Kimwana aliyekuja walijibu kwa pamoja. Kimya kikatawala kidogo kabla ya Lucas kuvunja ukimya. Mama Vanessa, huyu anaitwa Kimaro, ni rafiki yangu wa kufa na kuzikana. Mr. Kimaro, huyu ndo Mama Vanessa, mwanamke aliamua kuniokota mara baada ya Michelle kunitupa. Nashukuru sana Bwana Lucas, nashukuru pia kukufahamu Mama Vanessa. Kimaro aliongea huku akimpa mkono Mama Vanessa. Alifanya utani wake kidogo kwa kuubinya mkono kwa nguvu, jambo alilolifanya lililomfanya Mama Vanessa ahisi maumivu. Aishe, kweli unastahili kuitwa mrembo, mikono laini kama maini, Kimaro aliongea huku akionyesha kushangaa. Wote kwa pamoja alicheka na kufanya kuchangamka. Mhudumu alikuja tena na kumletea kinywaji Mama Vanessa. Safari hii alibadilisha na kuanza kunywa waini. Stori mbili tatu za kuchekesha ziliendelea na kufanya muda kuzidi kuyoyoma. Kimaro alitumia muda huo vizuri kuwafurahisha na kuwachekesha kwa sababu moja tu ya vitu alivyokuwa amejaliwa ni kuwafurahisha watu na kuwafanya wamsikilize kwa muda mrefu. Wakati stori zikiendelea, Mama Vanessa yeye alikuwa ulimwengu mwingine kabisa. Alikuwa akiwaza ni jinsi gani atarudi Musoma ili hali muda ulikuwa umeenda sana. Aliendelea kunywa kinywaji huku akili yake ikifanya kazi ya ziada juu ya uongo gani afanye ili mume wake amwelewe. Yaani Mama Vanessa alikuwa ni mwanamke wa ajabu sana huku duniani, kwa sababu ingawa mume wake alikuwa akimtenda vibaya kila mara, lakini hakuwahi kuwa mkaidi. Siku zote amekuwa mtiifu na amekuwa akijishusha. Haya yote aliyafanya kwa sababu alitokea kwenye familia masikini. Alijifanya kipofu kwa haya mabaya yote ambayo alikuwa akitendewa na mumewe, lakini alikuwa na lake moyoni, kwa kuwa muda huo yeye kujifanya boya ulikuwa umekwisha. Tayari alikuwa ameshachuma mali za kutosha, alishajenga kwao na alishakuwa na nyumba mjini. Mumewe alimwamini sana na hakujua kama ipo siku atabadilika. Mbona Mama Vanessa anaonekana kama mwenye mawazo? Kimaro aliuliza mara baada ya kuona yuko kimya. Amna, mimi sina mawazo yoyote, tupo pamoja, Mama Vanessa alisema huku akitaka kusema kuwa anataka kuondoka, ila aliamua kujiuliza maswali na kujijibu mwenyewe. Sasa nitaondokaje na kilichonileta huku sijakipata? Hata sijaweka mikakati ya kumkomesha baba Vanessa. Ilibidi amwandikie SMS Lucas kumweleza nia yake ya kutaka kuondoka. Lucas na yeye alimuuliza swali lile lile kuwa sasa utaondokaje wakati bado hatujapanga mikakati? Mi naona utafute njia ulale kwa sababu tayari chumba kipo, Lucas alishauri. Na wakati huo huo Lucas pia alianza kuchati na Kimaro kumwambia kuwa Mama Vanessa anataka kuondoka. Kimaro akasisitiza kuwa hilo haliwezi kutokea kama yeye yupo. Inaonekana watu mmekaa kiunyonge nyonge sana, Napendekeza tuhame kwa muda, kuna mahali nasikia kuna nyama choma, twendeni tukale. Kimaro aliongea huku akiinuka na kumpa mkono msichana aliyekuja naye, kisha kuanza kupiga hatua na kuondoka. Lucas alitamani kucheka lakini alijikausha na yeye akafanya kumpa mkono mama Vanessa. Ni sawa, nitamwambia niko wapi au nimelala wapi. Kwani yeye anavyoondokaga na kulala nje ya ndoa huwa anakwambia ukweli kuwa anaenda kukusaliti? Hapana. Sasa wewe unatafuta uongo mtakatifu. Oh. Ilibidi na wao waanze kupiga hatua na kuondoka eneo hilo. Walivuka tena na boti na kutoka nchi kavu. Lucas alikuwa ameenda na gari, hivyo waliingia kwenye gari. Mama Vanessa licha ya kuwa alikuwa amechoshwa na tabia za mumewe, lakini pia mumewe alikuwa hana uwezo wa kumridhisha kitandani. Huo ulikuwa ni ukweli ambao haupingiki kuwa mume wake hakuwahi kumridhisha, hasa siku hizi za karibuni. Ingawa kipindi kile wameanza uhusiano wao alikuwa akifurahia. Alichokifanya Mama Vanessa ni kuzima simu na alimtumia SMS mume wake kuwa simu yake inazima chaji. Hakumwambia kama hatorudi nyumbani wala nini. Waliondoka na kwenda hiyo sehemu ambayo Kimaro alisema. Mama Vanessa aliamua kuhamishia mawazo yake kwenye kujipa raha usiku huo. Mpaka muda huo alikuwa hajaelewa kama Lucas ana mpango wa kulala naye au ndo kama vile alivyomwambia. Na kama atalala mwenyewe basi kuna umuhimu gani wa kufanya hivyo? Waliingia sehemu ambayo palikuwa pamechangamka sana. Ilikuwa ni sehemu ambayo ilionekana ni ya gharama, maana muziki laini ulikuwa ukiimbwa live. Ingawa nyimbo zilizokuwa zikiimbwa zilikuwa ni nyimbo za zamani, lakini ziliwavutia sana. Haraka haraka waliagiza na kuendelea kunywa huku wakisubiri nyama choma. Na hapo hapakuwa na longolongo maana ya kusubiri muda mrefu. Nyama zilikuja na wakaendelea kula. Wakaendelea kula na kunywa, wote walizidi kuchangamka na wakajikuta wanatamani kucheza muziki. Lucas na Kimaro wakawa tayari wamepanga mambo hayo. Akaanza Kimaro kuamka na kumchukua huyo mwanamke aliyekuwa naye na kuanza kucheza naye. Lucas na yeye akajifanya kuwa uzalendo umemshinda. Alimnyanyua Mama Vanessa na kuanza kucheza naye muziki. Walianza kucheza huku Kimaro alikuwa akirekodi lile tukio na kuchukua picha. Lengo lilikuwa ni kulipiza kisasi kwa kumrusha roho bosi. Lucas alijifanya amelewa, maana alikuwa akicheza na Mama Vanessa kama mtu na mpenzi wake. Burudani iliendelea mpaka mida ya usiku. Kwa kuwa Kimaro siku hiyo hakutaka kukaa sana, waliamua kuondoka. Waliingia kwenye gari na kitu cha kwanza walichofanya ni kuwapeleka Lucas na Mama Vanessa kwenye ile hoteli ambayo walikuwa wao mwanzo. Tayari kamera ziliwekwa kwa ajili ya kurekodi. Kamera ziliwekwa kisiri mradi tu kupata picha za matukio ambayo kama bosi wake akiziona basi lazima atakufa kwa pressure. Lucas safari hii alibadilika, alikuwa tofauti kabisa na mwanzo. Hakuwa mtu wa kujadiliana zaidi, aliongoza mpaka pale kwenye chumba alichokodi. Vitu vya Mama Vanessa vilikuwa humo, na hivyo kwake yeye ilikuwa ni faida, lazima mwanamke huyo angeingia humo. Waliingia wote na Lucas alifunga mlango kisha akajitupa kitandani. Alijitupa kitandani akajifanya kuwa alikuwa akijisikia vibaya na pombe zilikuwa zimemzidi, hivyo alihitaji kupumzika. Mama Vanessa alisimama kama mlingoti Kisha akatupa swali la kizushi. Kwa hiyo Lucas, unataka kulala na mke wa bosi wako chumba kimoja? Najua ni ngumu sana, lakini naomba Mama Vanessa unikumbuke katika ufalme wako. Kama ikikupendeza unizawadie zawadi ya faraja usiku huu, la ikikuchukiza basi nitalala hata chini kama sio chooni. Maneno ya Lucas yalimtoka kwa hisia sana, na alijaribu kujishusha na kuonesha kuwa alikuwa akitamani penzi la mke wa bosi, ingawa ni kwa hiari, sio lazima. Maneno yale yalimuuma sana Mama Vanessa, akajikuta akimwonea huruma. Alikumbuka pia jinsi kijana huyo alivyokuwa akitia huruma alipokuwa akimwelezea ni kiasi gani anapata uchungu kwa kupokonywa mke wake. Roho ya huruma ilimjia na kumfanya amsogelee pale na kuanza kumpapasa papasa. Yeah. Na mpenzi msikilizaji, huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya 12 ya chombezo letu Mama Vanessa. Faith Diva ndio msimuliaji wako. Usikose sehemu inayofuata ili tuweze kujua basi ni yapi yaliyoendelea. Mama Vanessa atamgaia mwenzie na nili. Oh, okay.